Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Montana S. Mpeleta na kuletea neno la Bwana kama mwalimu. Leo ikiwa ni kipindi chetu cha pili katika mfululizo wa somo letu lenye kichwa kinachosema mambo ya msingi ya kuzingatia ili wazo lako liweze kuwa halisi. Kipindi kilichopita tuliangalia jambo la kwanza la kuzingatia na leo tunaenda kuangalia jambo la pili. Jambo la pili linasema hivi: kubali kuanza kidogo kidogo na kile ulichonacho. Unapokuwa una wazo la kuanzisha biashara, la kufanya jambo fulani, anza kutekeleza hilo wazo kidogo kidogo na hicho ulichonacho. Watu wengi sana wana mawazo, wana idea ya kufanya jambo fulani, lakini hawajaanza. Na changamoto kubwa walionayo watu wengi, wanasema sina mtaji. Na hilo jambo liliwahi kumkuta Musa kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Mungu anapompa maagizo ya kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri, Musa alianza kufikiria nitafanyaje? Musa alianza kufikiria nitaanzaje? Musa alianza kufikiria nitawezaje? Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Kwenye maisha yetu kuna wakati mwingine unakuwa una wazo na hujui nini cha kufanya, lakini kuna kitu unacho mkononi ambacho unaweza ukaanzia. Kuna kitu fulani unacho unaweza ukakitumia kama kianzio. Wakati Musa anajiuliza nitafanyaje, Mungu alimuuliza una nini mkononi mwako? Musa akasema nimeshika fimbo. Mungu anamwambia Musa, iweke chini hiyo fimbo. Musa alipoiweka fimbo ile chini ikawa nyoka. Musa akaikimbia fimbo yake mwenyewe. Kuna kitu unacho lakini hujajua potential ya hicho kitu ulichonacho. Unawaza nitawezaje? Unawaza nitaanzaje? Kuna kitu unacho mkononi mwako lakini hujajua potential. Na mimi leo ninakwambia anza kidogo kidogo na hicho ulichonacho. Mara nyingi sana Mungu anapoleta wazo kwa mtu, wazo huwa linakuwa ni kubwa sana. Ukijifananisha wewe na wazo, wazo linakuwa ni kubwa na wewe unakuwa ni mdogo. Wazo la Mungu lina sifa ya kuwa kubwa. Wazo la Mungu lina sifa ya kutofautiana na mazingira ulionayo. Wakati Nehemia, Mungu anampa wazo la kujenga mji wa Yerusalemu, wazo la kujenga kuta za mji wa Yerusalemu. Nehemia alikuwa yupo kwenye nchi ya utumwa. Nehemia alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, kazi ya unyweshaji. Nehemia alikuwa hana mtaji. Nehemia alikuwa hana resources, lakini Mungu akampa wazo. Mungu anapokupa wazo, mara nyingi linakuwa ni kubwa kuliko wewe ulivyo. Wewe unapaswa kuanza kidogo kidogo na hicho ulichonacho, usiogope. Nehemia alikuwa na wazo kubwa, lilikuwa linatofautiana na yeye, lakini aliweza kuanza. Kwa mfano, unaweza ukawa una wazo la kuwa mwimbaji mkubwa mwenye bendi. Anza. Usitake. Kuna watu, mtu mwingine anataka kuanza kuimba, anataka ghafla aanze kuimbia maelfu ya watu. Hapana. Anza kidogo. Anza kuimba kwenye makanisa madogo madogo. Anza kuimba kwenye mikusanyiko isiyo rasmi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 10a, anasema usidharau siku ya mambo madogo. Usidharau siku ya mambo madogo. Pale unapokuwa una capital, pale umekuwa una mtaji. Kuna watu na wazo wa kufanya biashara. Biashara ile inahitaji milioni 50 na wewe umekaa unasubiria uje upate siku milioni 50 ndio uanze hiyo biashara. Umekaa tu unasubiria hiyo milioni 50, utaipata wapi? Au unasubiria baba yako afe akuachie urithi, au unasubiri siku moja itokee miracle upate hiyo milioni 50. Kama una wazo la kufanya biashara ya milioni 50, anza kidogo kidogo hiyo biashara. Unaweza ukawa una wazo la kufanya biashara kubwa, ufungue frame kubwa, basi anza na kutembeza kwanza, anza na kuwa chinga kwanza. Ni principle ya Mungu kuanzia chini. Mungu ana tabia ya kutuchukua sisi hapa watoto wake, tuanzie chini alafu twende juu. Kuna faida ya mtu kuanzia chini. Unapoanzia chini kwenda juu, mtu aliyeanzia chini kwenda juu si rahisi sana kudondoka, maana anakuwa na misingi.
Lakini pia mtu anayeanzia chini kwenda juu, ikitokea ameanguka kutoka juu kwenda chini, ana uwezo wa kuinuka tena kutoka chini kwenda juu. Maana ile kutoka chini kwenda juu alipata a lot of experience. Watu wanaoanziaga juu moja kwa moja, akija akianguka, anguko lake linakuwa ni kubwa na anakosa kuinuka tena. Kwa unapoanzia chini ndio unajitengenezea misingi. Siku mambo madogo ni siku gani? Ni siku ambayo huna mtaji, siku ambayo hakuna ambaye yupo tayari kukusikiliza, hakuna ambaye anakuelewa kwa kile ambacho unakifanya. Hiyo ndio siku ya mambo madogo. Umeanza kidogo na hakuna ambaye anakuelewa. Siku ya mambo madogo au kuanzia chini ni muda wa mazoezi yako. Unapokuwa unaanza kidogo kidogo, unapoanzia chini ni muda wa mazoezi yako. Wewe unayenisikiliza leo, napenda nikuache na swali hili: una nini mkononi mwako? Una nini mkononi mwako? Kuna kitu unacho, lakini hujajua potential ya hicho kitu ulicho nacho. Kuna watu wana mawazo mengi sana, lakini hawajaanza. Miaka inapita, hilo wazo lipo tu, hujaanza kulitekeleza. Kuna watu ni mabingwa wa kuishi from January to December, unawishi tu, unawishi tu. Leo napenda nizungumze na wewe unayenitazama na kunisikiliza. Anza, anza. Acha kuota ndoto kila siku unasema I have a dream, I have a dream. Siku zinaenda, miaka inaenda, unasema nina ndoto, nina ndoto, nina wazo, nina idea. Una kazi ya kuwasimulia watu idea ulionayo. No, tumechoka kukusikiliza, tunataka uanze. Anza. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe na kufuatilia kipindi kinachofuata tena. Asante.